Zaidi ya magunia 800 ya mahindi yalionunuliwa na serikali ya kaunti ya Samburu kama chakula cha msaada kwa waathiriwa wa baa la njaa katika sehemu hiyo yamebainika kuwa si salama kutumiwa ama kuliwa. Mwanahabari Frank Otieno na taarifa hiyo.
Serikali ya kaunti ya Samburu iliyanunua mahindi hayo mwezi uliopita wa Oktoba kwa gharama ya shilingi milioni 11.5 kutoka kwa Bodi ya Taifa ya Kuhifadhi Nafaka nchini NCPB. Habari mbaya kwa wenyeji wa kaunti hiyo iliyokumbwa na baa la njaa kutokana na kiangazi kirefu ni kwamba mahindi hayo magunia 800 hayatasambazwa kwao jinsi ilivyonuiwa baada ya maabara ya serikali kubaini kwamba mahindi hayo si salama kwa matumizi. Gavana wa Samburu Moses Lenolkulal akaitisha kikao cha kamati ya kutathmini hali ya ukame na njaa katika kaunti hiyo ili kutoa tangazo rasmi kuhusiana na matokeo ya sampuli ya mahindi yaliyopimwa katika maabara ya serikali.
This food we suspect must have stayed in NCPB stores for long and it is damaged.
Lawama zikaiendea NCPB kutokana na kile kinachoonekana kuwa ilikuwa ndani ya uwezo wake kung'amua ikiwa mahindi hayo ni mabovu au la.
We hope that food will not be transferred elsewhere and be distributed to other unsuspecting Kenyans.
Hata hivyo, mahindi mengine yameagizwa kutoka Nakuru ili kunusuru hali hii ambayo inawasononesha wakazi wa kaunti hii.
They have just brought in about 5,000 bags as we speak. They have guaranteed that by this weekend we may have a total consignment here.
Meneja wa NCPB mjini Maralal Kipngetich Mutai hata hivyo alionekana kulitilia swala hili mzaha, akikanusha taarifa ya gavana Lenolkulal.
The maize that we have is to the standard.
Kulingana na halmashauri ya kushughulikia athari za ukame nchini, watu wapatao 54,000 katika maeneo ya Samburu kaskazini na mashariki wanakumbana na makali ya njaa, idadi iliyopanda hata zaidi baada ya shule kufungwa kwa kuwa wanafunzi walikuwa wakitegemea chakula shuleni kupitia mpango wa lishe shuleni. Frank Otieno, KTN Leo.